Habari, karibuni kwenye elimu ya hisa. Mtakuwa na mwasilishaji wenu kutoka madalali wa soko la hisa Dar es Salaam, anaitwa SOLOMON Stockbrokers. Leo tutaanza na masoko ya fedha. Haya ni masoko ambayo watu binafsi au watu mbalimbali, taasisi wanaweza kuuza na kununua dhamana mbalimbali kama hati fungani, hisa, fedha za kigeni, mazao na vipande, mfano kwenye kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS. Masoko ya fedha yamegawanyika katika sehemu mbili, masoko ya mitaji na masoko ya pesa. Tukianza na masoko ya mitaji, haya ni masoko ambayo yanasaidia kukuza mitaji ya muda mrefu kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Masoko haya yamegawanyika katika masoko ya awali na masoko ya pili, ambapo ndani yake huuzwa na kununuliwa aidha hati fungani au hisa. Hati fungani husaidia kukuza mtaji kupitia mikopo kutoka kwa watu binafsi, mashirika, taasisi, makampuni mbalimbali, ambapo hati fungani zinaweza zikawa aidha za serikali au za makampuni mbalimbali. Tukija kwenye upande wa hisa, soko la hisa lenyewe linasaidia kampuni husika kuweza kukuza mtaji wake kwa kuwashirikisha baadhi ya wamiliki wa kampuni kwa kuwaalika wadau mbalimbali kama watu binafsi, mashirika, taasisi kuweza kununua hisa zao na kuweza kuchangia mtaji husika. Kwenye masoko ya pesa, haya husaidia upatikanaji wa pesa kwa urahisi kupitia kukopa na kukopeshana, lakini ni kwa muda mfupi usiozidi mwaka mmoja. Mfano wa masoko haya ni kama negotiable certificates of deposit, bank acceptance ambazo zinapatikana kwenye mabenki, dhamana za muda mfupi, kuna commercial paper na zile repurchase agreement za mara nyingi zinakuanza siku 7. Tukija kujiuliza sasa hisa ni nini? Hisa ni umiliki katika kampuni husika, na mtu yoyote anaruhusiwa kununua hisa, haijalishi na kipato kikubwa, kidogo ama la. Taasisi na makampuni mbalimbali yanaruhusiwa kununua hisa za makampuni mbalimbali. Ni zipi haki za mwanahisa? Mwanahisa akifanikiwa kununua hisa za kampuni fulani, atakuwa na uwezo wa kushiriki vile vikao vinavyoandaliwa na kampuni kila mwaka. Ana uwezo wa kupiga kura na kuchagua watendaji wa kampuni ndani ya hiko kikao, na vilevile anapewa kipaumbele cha kwanza cha kupokea bonus iwapo kampuni itaamua kutoa bonus kwa wanahisa wake. Unaweza ukatoa maoni juu ya utendaji wa management na maoni yako yakafanyiwa kazi, yakaweza kuleta faida chanya katika kampuni. Zipi faida za kuwekeza kwenye hisa? Mtu unaponunua hisa ni faida zipi ambazo unazipata wewe kama mwanahisa? Ya kwanza ni gawio. Kila kampuni na utaratibu wake wa kutoa magawio. Wengine wanatoa mara mbili kwa mwaka, wengine wanatoa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo wewe kama mwanahisa utapata gawio lako kupitia akaunti yako ya benki ambayo utakuwa umejaza wakati unajiunga kununua hizo hisa husika. Faida ya pili ni kwamba mtaji wako utaweza kukua. Hii inakuwa pale unapotaka kununua hisa zako, uliponunua hisa zako kwa bei ya chini na kuamua kuziuza kwa bei ya juu. Tofauti ya bei ya kununua na ya kuuzia, hii ndio tunasema kwamba mtaji wako umekua kwa sababu utakuwa umetengeneza faida kwenye bei husika. Utakuwa na uwezo wa kutumia hisa zako kama dhamana za mkopo kwenye taasisi za fedha. Mfano, una hisa zako ambazo zina thamani kadhaa na wewe unahitaji mkopo kadhaa, inategemea na hiyo benki fulani inahitaji ina masharti gani ya mtu kuweza kukopa kupitia dhamana zako, ambao wengine ni 50% ya thamani ya hisa zako. Mfano, una thamani ya hisa zinazofika labda milioni 10, lakini kuna baadhi ya mabenki wanaweza kupatia mpaka milioni 5, lakini wakachukua hisa zako wakaziweka kama dhamana. Iwapo utashindwa kulipa mkopo wao, basi watakuja kwa dalali na kuweza kuuza hisa zao na kujilipa mkopo uliochukua. Kwenye kila faida lazima kunakuwa na hatari, na hatari za kuwekeza kwenye hisa zipo, tuchukulie tatu kwa upungufu wake. Ya kwanza ni kwamba mtaji wako unaweza ukashuka. Hii inatokea kutokana tofauti ya bei ambayo utakuwa ulinunulia na bei ambayo itakuwa kipindi hicho ambayo unataka kuuza. Tuchukulie mfano labda ulinunua hisa labda mwaka 2000 kwa bei ya shilingi 150, lakini sasa hivi ukataka kuuza hisa zako labda zitakuwa ni shilingi 100. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza hasara shilingi 50 na mtaji wako utakuwa umeshuka kwa shilingi 50. Ingawa ikitokea hali kama hiyo, haulazimishi kuendelea kuuza, badala yake tutakushauri uendelee kuzihifadhi zile hisa zako mpaka pale soko litapokuwa zuri. Hatari nyingine ni kampuni inaweza ikafilisika au ikatolewa sokoni kama itaweza kuwa imevunja masharti ambayo yamewekwa na mamlaka ya soko. Na hatari ya mwisho, kampuni inaweza isitoe gawio kwa muda fulani. Kuna baadhi ya makampuni kuanzia yaingie sokoni haijawahi kutoa gawio kabisa. Kwa hiyo kuna mwingine kama alinunua hizo hisa, ni kwamba itaonyesha kwamba hatakuwa amepata faida kwa upande wa gawio. Labda ataangalia kwenye upande mwingine kama bei itakuwa imepanda na kama kuuza, basi mtaji wake unaweza kuwa umekua kwa kiwango hicho, ama anaweza kazitumia kama dhamana. Haya ni baadhi ya mifano ya kampuni ambazo zipo soko la hisa, ambao tunaona kampuni ya TCC ambayo ni sigara iliingia sokoni mwaka 2000 na bei yake ya hisa ilikuwa ni shilingi 410. Bei ya sasa ni shilingi 14,500, ambapo mtaji unaonekana umekuwa kwa shilingi 14,090. Hii ni tofauti ya bei ya sasa na bei ya awali. Na magawio waliotoa kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka jana ni shilingi 6,881 kwa kila hisa moja. Maelezo sawa sawa yanaenda kwa kampuni ya bia TPCC ambayo ni Twiga Cement, DSE, soko la hisa, Precision Air, CRDB, Tatepa pamoja na Tanzania Oxygen au TOL. Ni vipi vigezo vya kuzingatia kabla hujawekeza? Kwanza inabidi ujitathmini mwenyewe, malengo yako ni yapi? Je, una malengo ya kuwekeza kwa muda mrefu au muda mfupi? Unataka kuwekeza kwa ajili ya mtoto? Unataka kuwekeza kwa ajili ya kuja kustaafu ndio uweze kuitumia hiyo hela yako? Je, ni kiasi gani unaweza ukabeba hatari ya uwekezaji au tunaita risk? Kama wewe ni mtu ambaye unaogopa risk au unaweza ukaichukua as a neutral au unaweza ukachukua, uko tayari kubeba risk yoyote ili mradi uweze kupata faida. Na faida nyingine, I mean, kigezo kingine ni muda. Muda gani unataka kuwekeza? Kuna mwingine anaingia anataka kwa muda mfupi, mwingine anataka kuweka kwa muda mrefu. Na vile vile tutaangalia ukwasi wako ni kiasi gani uko tayari kutaka hela pale unapotaka kuwekeza hela yako. Asanteni sana. Hiyo ni anwani tunapopatikana. Tupo jengo la PPF House, lakini sasa hivi linaitwa PSSF House, ambayo yuko makutano ya Morogoro na Samora. Na unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Twitter, Instagram, WhatsApp pamoja na Facebook. Asanteni sana.